Tumefanya tukio hili, kwa kweli limekuwa ni tukio jema lenye baraka ambalo limefanyika kama tendo la huruma kwa wale watoto ambao wanahitaji vile vifaa ambavyo tumewapa. Lakini pia hii wanawake wa Elerai wameonyesha kwa vitendo kama mama ambavyo anatuonyesha kwa vitendo, wamemuunga mama mkono. Mama anajenga madarasa karibia nchi nzima, lakini sio tu kujenga madarasa, amekuwa akiweka vifaa mbalimbali kwenye madarasa hayo yakiwemo madawati, meza, viti na kadhalika. Lakini sambamba na hilo, ameweza kuwapatia walimu vishikwambi Tanzania nzima. Vishikwambi vile viwasaidie wao katika masuala mazima ya kutafuta materials mbalimbali kwa ajili ya watoto wetu. Yote hiyo ni katika kufanya elimu iwe bora. Kwa hiyo wanawake wa Elerai wameonyesha kwa vitendo namna ambavyo wamemuunga mama asifanye peke yake, kwa sababu serikali kama serikali haiwezi kufanya peke yake masuala mazima ya kuhudumia watoto nchi nzima. Kwa hiyo wao wanapofanya vitu kama hivi wanapunguza vitu vingine. Lakini pia mkurugenzi wetu pia Mheshimiwa Chitukulo amekuwa ni mfano mzuri, na yeye amekuwa akifanya hivyo hivyo kumuunga mkono mkuu wa nchi kwa kukarabati madarasa mbalimbali, shule mbalimbali. Shule tukipita kwenye mashule huko tunaona kuna shule zimechakaa. Shule yani miundombinu, madarasa, vyoo vingine havitoshi nini, lakini kupitia yeye na wataalamu wake na baraza zima la madiwani halmashauri ya jiji la Arusha wamekuwa ni chachu kwa kuleta maendeleo katika shule hizo, kuhakikisha kwamba wanazibadilisha kuanzia hiyo miundombinu yote, kuhakikisha kwamba tunakuwa na madarasa ya kutosha, vyoo vya kutosha. Na sasa hivi kwa mwaka 2023/24 kuna hela kama bilioni 2 na milioni 400 zimetengwa kwa ajili ya kukarabati zile shule kongwe chakavu ili ziweze kuleta sura nzuri, wanafunzi waweze kukaa mahali pazuri na kusoma mahali pazuri, kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoto zao. Kwa hivyo kwa kupitia hiki kitu kata ya Elerai wakituwakilisha, kwa kweli mimi niwapongeze, lakini nitoe rai na wito kwa wadau wengine ambao wanaweza kuungana na wadau ambao wameshiriki leo katika kata ya Elerai kuhakikisha kwamba kuwapatia huduma watoto ili na wao waweze kusoma. Unaona, bila kufanya hivyo kwa kweli hatuwezi, elimu itakuwa nyuma sana. Kwa kweli wazazi, niseme tu wazi kwamba wazazi wamekuwa kama wamejitenga kwamba wao sio wazazi. Ni wazazi lakini wanaonekana kama sio wazazi. Kwa maana gani? Yaani hao watoto wamewazaa, lakini azifu mzazi yule mtoto sio mtoto wake. Wakati mwingine unaweza ukawa unaongea na mzazi unamhoji kuhusiana na mtoto, malezi kwa ujumla, unaona. Lakini unashangaa yani mtu anajibu azifu yule mtoto alimweka tu duniani, labda mtoto yule ni wa house girl au mtoto yule ni wa jirani, yani hana habari. Hicho kitu akiulizwa, mfano mtoto kafanyiwa ukatili, sasa hivi watoto wanafanyiwa ukatili. Swala la ukatili kwa kweli limetaradadi, sio tena swala la siri. Lakini mzazi sidhani hata kama anatenga muda wa kuongea na mtoto akamuelewesha masuala mbalimbali ya ukatili, kwa sababu sasa hivi, ndugu mwandishi, sio swala tena la kuficha, unaona. Zamani vile mtu anaona nitamuita mwanangu nianze kumuelezea hiki ni hiki, akifanyiwa ukatili kutaja zile sehemu inakuwaje. Lakini sasa tuwaite tu, tuwaambie, tukae nao, tuwaelekeze, tuwape elimu kwamba ukiona mtu anakufanyia hivi fanya hivi, at least anakuwa na ule upeo. Kwa hiyo wazazi wakae katika nafasi zao na kuwalea watoto katika makuzi mema, kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoto zao. Otherwise watakuwa wanaendelea kufanyiwa ukatili na wanaharibikiwa kiakili, kwa sababu mtu akianza kufanya vitu vya ushoga, anafanya vitu labda vya usagaji, huyo mtu piga ua, ndugu mwandishi, hauwezi kufanya vizuri darasani. Kwa wazazi wakae katika nafasi zao kuhakikisha kwamba wanawalea watoto katika mambo yaliyo mema.